Changanua mtindo katika kifungu hiki kutoka katika hadithi ya Fadhila za Punda. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amung'amu, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio ndi, labda gamida itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Saa ya ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala, misono tu. Alipoiona hiyo missed call akajua basi. Aliamka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye verenda, chenyewe kimepasuka. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka kageuka kuwa mzigo wa moto? Habebeki, habebeki kamwe. Kwa hivyo mtindo.
Mwalimu, hapo kwa kutega sikio ndi, si kuna nida?
Vizuri. Kuna nida. Kutega sikio ndi. Ni da. Na nini tena hapo?
Tashbihi.
Tashi.
Amefura kama hamri.
Iliyotiwa hamira.
Mwalimu, sijasikia dondoo.
Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amung'amu, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio ndi, alama za dukuduku. Labda gamida itakuwa imezidi, imefura kama hamri iliyotiwa hamira, alama za dukuduku. Saa ya ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala, misono tu, alama za dukuduku. Alipoiona hiyo miss call akajua basi, alama za dukuduku. Aliamka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye veranda, chenyewe kimepasuka, alama za dukuduku. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka kageuka kuwa mzigo wa moto? Habebeki, habebeki kamwe. Mtindo.
Tashhisi.
Tashhisi.
Pumzi zikamwenda mbio.
Vizuri.
Missed call.
Missed call.
Kuchanganya ndimi.
Kuchanganya ndimi. Vizuri. Taharuki. Aligutuka kwenye usingizi wa mang'amung'amu.
Taharuki mwalimu, inamaanisha nini?
Yaani unataka kujua kwa nini alikuwa anataka taharuki, ni ile unapata mwasho wa kutaka kujua zaidi nini kilikuwa kinaendelea.
Oh, suspense.
Ndio hiyo nakwambia hivyo. Unapata ule mwasho wa kutaka kwa nini ameamka kwa huu usingizi sasa unataka kujua. Pia kuna tashhisi, ulikuwa umesema pumzi zikimwenda mbio. Tanakali za sauti ni hivyo alitega sikio ndi. Pia kuna tashbihi, imefura kama hamri iliyotiwa hamira. Kuna pia taswira, saa ukutani ilimwambia saa 8 usiku, misono tu. Hiyo hata ni taswira hoi. Tumezungumzia kuhusu kuchanganya ndimi, alipoiona hiyo miss call. Kenjeli, mgeni haji tena. Ni ule utani ambao unaudhi. Mgeni ni mumewe Luka lakini anamuita mgeni. Swali la balagha, mbona ikawa hivi? Kuna takriri, habebeki, habebeki kamwe. Kisha kuna jazanda, mzingo wa moto, mzigo wa moto, mzigo. Fafanua dhiki zinazowakumba raia katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia.
Ukosefu wa kazi.
Ukosefu wa kazi, vizuri. Kwa mfano nani?
Machoka.
Machoka.
Wananchi kutozwa ada ya juu.
Vizuri.
Kwa mfano nani? Nani anasema wanatozwa?
Si Machoka akiwa pamoja na Zawadi.
Na Zuhura.
Viongozi hukosa kukamilisha ahadi walizoahidi.
Vizuri sana. Na tunajua kuwa hawakukamilisha kwa sababu gani? Ahadi hizi walizipeana lini?
Wakati wa kuomba kura.
Wakati wa kampeni. Nini? Dhiki zingine?
Ufisadi
Ufisadi.
kwa viongozi mtu bwana Sugu Junior anaendeleza ufisadi kwa kuiba kura.
Sugu.
Si anasema hata wafu
Hata wafu wanapiga kura.
wanapiga kura.
Mwalimu.
Hata ufisadi ni pale.
Ufisadi.
Kupiga kura si muhimu, muhimu ni kuhesabu kura.
Kuhesabu.
Oh.
Kwa hivyo ni ufisadi.
Mwalimu, tunaona wananchi ambao wanalipa hiyo tax ada wanaachwa wachomwe na jua, ilhali viongozi wanaekea mema pale kwa ile sherehe.
Ati ni ufisadi nini?
Ile sherehe ya kutangaza kwa
Ya kutawazwa.
wananchi ambao wanalipa ada wanawekwa pale ambapo hakuna mema na wamelipa ushuru.
Wale ambao wamelipa ushuru. Kwenye jua.
Mwalimu, pia unaweza sema ukabila.
Vizuri. Ukabila.
Pale Zuhura anampigia Sugu Junior kwa sababu ametoka kwa kabila moja.
Na ndio maana sorry. Sugu Junior kwanza anapata hizo kura nyingi kwa sababu ya ukabila. Na wanaacha Fumo ambaye ni mzuri. Esther.
Naweza sema viongozi wanaishi maisha ya utajiri ilhali wananchi wanaishi wakiteseka.
Kabisa. Ni jinsi ambavyo Machoka alikuwa anasema. Kwa hivyo dhiki ni kwanza ukosefu wa ajira. Felicia ulisema. Raia kama vile Machoka wamechoka kutafuta kibarua mchana kutwa bila mafanikio. Kuna njaa. Machoka hajatia chochote kinywani tangu asubuhi kiasi kwamba matumbo yake kushindwa kuhimili makali ya njaa. Pia kuna ukabila. Zuhura anamsisitizia Machoka kuwa wampigie kura Sugu Junior kwa sababu ni wa kabila lao. Pia kuna tofauti za kisiasa. Zuhura na Machoka hawapatani kwa sababu wote wawili ni wafuasi wawili tofauti kisiasa. Kwa sababu wote walikuwa wafuasi wawili tofauti kisiasa. Pia kuna hali ngumu ya kiuchumi. Wanamatopeni wanapitia hali ngumu ya maisha. Kwa mfano mfumuko wa bei za bidhaa na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali. Pia kuna kupuuzwa na viongozi baada ya uchaguzi. Kupuuzwa na viongozi baada ya uchaguzi. Dhiki nyingine ni hongo na vishawishi. Tunaona kina Zuhura wanashawishiwa kwa kanga, sukari na unga wa sima. Pia kuna mishahara duni, hiyo ni dhiki tofauti. Wanamatopeni wanalipwa mishahara duni ambayo haiwezi kukidhi mahitaji yao.
Pia kuna kufungwa gerezani. Mzee Sugu Senior alifungwa gerezani na walowezi kwa kupigania ukombozi wao. Sugu Senior mzee. Kuna viongozi wa kinasaba, yaani viongozi ambao wanahusiana wametoka katika familia moja. Tunaona ni aila mbili tu ndizo zimekuwa zikizozania uongozi wa Matopeni tangu uhuru wa jimbo hilo.
Mwalimu, hiyo point unaisema u
Unasaba, lakini unaweza sema kuna viongozi wa familia moja. Unasema tu familia moja, si ndio? Wametoka katika aila moja. Kwa hivyo tumeambiwa tu ni familia mbili, aila mbili tu peke yake ndio zinahusika katika uongozi, kuzozania uongozi. Ya mzee Sugu Senior na nani?
Zuzu Matata.
Zuzu Matata. Kura zinazopigwa kwa msingi wa kinasaba, yaani kura, hiyo ni dhiki nyingine. Kura zinapigwa kwa misingi ya kikabila, vile tunasema kuwa zinapigwa kikabila. Kwa mfano, Zuhura anampigia Sugu Junior kura kwa vile ni wa kabila lake. Wafuasi wa wanasiasa tofauti hawapatani. Tulisema Chokaa na Zuhura hawakuwa wakielewana kwenye kipindi cha kisiasa kwa vile Machoka alimuunga Fumbo Matata huku Zuhura akimuunga Sugu Junior. Pia tulisahau kusema kuwa wapiga kura wanarauka asubuhi ya majogoo. Hiyo ni dhiki. Na wanastahimili baridi na jua kali ya mchana ili kupiga kura. Uhuru wa vyombo vya habari kubanwa. Uhuru wa vyombo vya habari kubanwa, kwa sababu vyombo vyote vinapeperusha hafla ya kuapishwa kwa Sugu Junior. Kwa hivyo ina maana kuwa uhuru wa vyombo vya habari umebanwa, kwa sababu vyombo vyote vinapeperusha hafla ya kuapishwa kwa Sugu Junior. Pia kuna ubadhirifu wa mali ya umma, ni pale ambapo unatumia vibaya mali ya umma. Mali ya serikali ya Matopeni inatumiwa kugharamia safari za ndege za viongozi wote wa majimbo jirani. Sikilizeni.